Maisha ya mtoto wa miaka 8 na familia yake yamesalia hatarini baada ya mtoto huyo kudaiwa kubakwa na jirani yao mwenye umri wa makamo. Kama anavyotuarifu Agnes Oloo, mwaka mmoja baadaye kesi ya dhuluma hiyo bado haijasikilizwa na mshukiwa wa unyama huo yuko huru.
Mtoto ametumika, ametumika kwa muda kidogo, mtoto ametumika.
Uterus imeharibika.
Hiyo koti namba 1 kwanza wamehamisha hizo cases.
Ni tarehe ambayo familia ya msichana wa miaka 7 anayedaiwa kunajisiwa ilianza kulalamikia kukosekana kwa mshukiwa mahakamani. Kibra, kitongoji chenye sifa ya kipekee jijini Nairobi. Sifa zingine zikiwa za kutamausha. Novemba 12 mwaka jana, familia hii ilitusimulia safari ya kutafuta haki kwa mwana wao waliodai kuwa alinajisiwa. Zaidi ya mwaka mmoja baadaye, safari hiyo ingali ndefu.
Kibera koti, koti namba 1. Hapo huyo mtu hiyo siku alikuja kwa hiyo koti. Jaji vile alisoma akasema, saizi wakati umeisha, wameshasoma tayari, imeisha, hatutamtoa kwa bondi. Sisi tukajua imeisha hivyo, amerudishwa ndani. Sisi wakati tulitoka, baadaye nyuma walimwachilia kwa bondi 300,000.
Wakati nilisikia anataka kutoka na bond, nilienda mpaka professional. Wakati nilifika professional nikaomba asitolewe na bond kwa sababu maisha yangu iko hatarini, already ashatishia mtoto.
Hadi wakati huo tulipozungumza nao, ilikuwa miezi 4 tu baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani. Peter Omosa Maguto akiwa ndiye mshukiwa kwenye kesi hii ya ubakaji. Alishitakiwa kwa tuhuma za ubakaji mnamo Agosti mwaka 2021 katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000. Wazazi wa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 8 kwa sasa wakisema japo koti ilimwachilia mshukiwa, hakuna utaratibu uliowekwa wa kumlinda mwathiriwa na familia yake dhidi ya tishio kutoka kwa mshukiwa ambaye wanasema alikuwa jirani yao.
Tumeenda mahakamani lakini imekuwa ni vigumu, imekuwa challenge kwetu.
Ingalao ni mdogo anahitaji malezi yangu, lakini singeweza, ilibidi nimtransfer tu kwa sababu ya kusave life yake.
Juhudi za kuhakikisha kuwa usalama wa mtoto umeimarishwa hazikuzaa matunda. Wakaamua kuhama na kwenda kwengine kwa usalama wao na wa mtoto wao.
Shida yenye iko, tumekuwa tukienda kotini wanatuambia tu mention mention tangu last year mwezi wa 8. Sasa imefika mahali accused person hakuji kotini. Imefika mahali tukaambiwa amepotea. Wakaita majina za faili zenye watu walikuwa, hii yetu haikupatikana mahali pale. So shemeji akainua mkono akataka kujua how comes majina ya huyu mtu haiko na leo ni tarehe 20 inafaa kuwe koti. Akaambiwa ateremke chini kwa registrar aangalie faili kama iko huko, lakini faili leo haiko koti. Tukateremka chini tukaambiwa sisi sio wateja wa hapo, faili zetu ziko kwa mahakama ya juu. So ndo tunataka kujua mahakama ya juu ni gani. Tukatumwa twende hapo nje, kuna container hapo kwa gate. Wakati tulienda pale tena nikatumwa kwa hiyo room, tukaambiwa turudi tena kwa registrar. Wakati turudi kwa registrar tukaambiwa faili hakuna.
Baada ya msimamo wao thabiti, faili hiyo ilipatikana japo muda wa mahakama ulikuwa umeisha.
Tukarudi tena mpaka juu koti tena. Magistrate alikuwa anaendelea kumaliza ke. Wakati alimaliza akashika karatasi zake asimame, shemeji akainua tu mkono tena akamwambia, umetuambia tuteremke chini tutafute faili zetu hatujazipata. Akatuambia tena teremkeni chini mtafute faili ndio muandikiwe tarehe ya kurudi. Tuliteremka hapo chini tukakaa almost 2 hours tukingoja tupewe kwa sababu bila faili hatuwezi pewa tarehe na hatuwezi toka bila tarehe. Tulikaa tukaketi, faili zikapatikana.
Haya yote yakiendelea, maskini mtoto huyu anaishi kwenye lindi la maumivu na msongo wa mawazo.
Nasikia uchungu huku, inafura upande moja.
Hata ukimtuma kwa duka anatembea tu kama ameogopa, yani anaona it is like kuna mtu atamshika. Yani anatembea hata kama amemshika. Hata mkienda tu mahali yani anakuanga amenishika mkono. Yani ako tu na mimi anaona ni kama kuna kitu itatokea.
Kitambo nilikuwa napata mtihani yote, lakini kule nimefanyiwa siwezi pata mtihani.
Kwa nini unacheza peke yako?
Wanaogopa wanaweza niiba, naogopa wanaweza niiba.
Kulingana na mama mzazi, mtoto amekumbwa na hali mbaya ya kiafya ambayo haijapata matibabu inavyostahili kwa madai ya ukosefu wa fedha.
Ako na maumivu hapa hii sehemu ya chini, na kuna wakati nafika mahali nafura upande moja. Inafura upande moja, hata wakitoa nguo napata tu imefu. Sijampeleka hospitali, huwa nampea tu Panadol juu sina pesa ya kumpeleka hospitali. So sina lingine la kusema kwa sababu mtoto wangu anaumia, hata choo akwenda haja ndogo inapita tu, kama hauko prepared, akikuita na usubae kidogo anajikojole.
Nasikia uchungu huku tena kwa choo, nasikia kutapika.
Peter Omosa Mageto.
Kesi hiyo ilitajwa mwisho tarehe 21 Novemba mwaka huu. Mshukiwa hakuwa kotini wala mwakilishi wake. Kwa mara nyingine kesi ya mtoto huyo anayelilia haki ikawekwa kando bila kujua ni lini kesi hiyo itasikizwa tena.
Mtoto afaa asome, na kila jambo linafanyika kwa hii dunia sasa ama katika hii Kenya yetu ni pesa. Tumetembea, tumeenda kila mlango ambao tunatafuta haki ya mtoto, lakini bado hatujapata. Na tumekuja Kibera Law Court, sasa ni muda kama mwaka moja, na bado hatujapata usaidizi wowote.
Chief Justice Martha Koome aingilie katikati ili haki ya mtoto ipatikane.
Mi naomba jaji mkuu angalie hii kesi, ni nini imefanyika hapa katikati. Mtu kama ashafanya kosa kama hili, ako right ya kutembea jinsi wanatembea hivi. Mimi sina pesa.
Hadi wakati wa kwenda hewani, familia haikuwa imepewa tarehe maalum ya kusikilizwa kwa kesi wala mwongozo wa ni jinsi gani kesi hiyo itaendeshwa. Masaibu ya familia hii na juhudi zao za kutafuta haki bila ya uhakika huenda yanakumba familia zingine aghalabu zisizo na uwezo kiuchumi. Familia za waathiriwa wengi huenda zinakosa kujitokeza kuweka paruwanja masaibu yazo katika safari ya kutafuta haki. Swali ni je, kwa nini haki iwe tu kwa wachache? Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen, Nairobi.